Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hakuna kitu kigumu na kinachoumiza kama kufiwa, lakini hakuna kitu ambacho kinaleta changamoto zaidi, si kufiwa tu, ila changamoto inakuja pale ambapo mtu uliyemzoea humuoni tena, na kibaya zaidi, mara baada ya kuondoka yeye ukakutana na changamoto kubwa zaidi ambazo kwa namna moja ama nyingine hukuzitarajia kabisa. Sasa hiki ndicho kinachomkuta Menina kwa sasa, mwanadada huyu ambaye amefiwa na mume wake hivi karibuni, na alipoenda kumpumzisha mume wake Tanga, ndiko alipokutana na masaibu haya ambayo kwa namna moja ama nyingine utamuonea huruma sana. Wengi hasa ndugu wa mume, majirani na baadhi ya watu kwenye mitandao walimlaumu sana tangu akiwa msiba ukiwa Dar es Salaam kwamba hajahudhuria msibani, hajaonekana kabisa, kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Lakini baya zaidi, ndugu wa mume, majirani na baadhi ya watu ambao tuseme si marafiki wema kwake wameenda kumfanyia kitu cha ajabu zaidi alipoenda katika mazishi Tanga. Nini wamemfanyia Menina na anapitia hali gani? Ungana nami ndugu mpenzi mtazamaji. Of course ni kitu ambacho kinaumiza na kinasikitisha sana, hata kama mtu ni mbaya kiasi gani, kwa namna moja ama nyingine, kwa kilichomkuta huko msibani, na ndugu mpenzi mtazamaji, utamuonea huruma. Lakini nikukumbushe tu wale ambao bado hawajaungana nasi katika YouTube channel yetu, mwishoni mwa hii video, kama zilivyokuwa video zingine, nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe. Mwishoni mwa hii video nimekuwekea upande wa kulia alama ama nembo ya Hatua TV ambayo kwa kuigusa tu itakupeleka moja kwa moja katika uwanja wa kusubscribe. Baada ya hapo utabonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na maandishi hayo yatakuletea kialama cha kengele. Kwa kugusa alama hiyo ya kengele, then utagusa eneo ilipoandikwa all notifications. Hapo yani utakuwa umeruhusu taarifa zote, video zote, podcast zetu zote zitakazopandishwa Hatua TV kukufikia muda na wakati wowote na popote ulipo. Hapo hutohitaji tena kushare wala hutohitaji tena kutumiwa linki, maana video utaipata moja kwa moja popote ulipo. Leo kidogo tumezoea mara nyingi tunakuwa na entertainment na mambo kama hayo, lakini leo tuna taarifa ya majonzi kidogo kuhusu mwanadada Menina. Menina ni mtu ambaye wengi wanamfahamu, wengine wamemfahamia kwenye uigizaji, wengine wamemfahamia kwenye UMC, ni MC mkubwa sana Tanzania, lakini wengine pia wamemjua kwenye muziki. Hivi karibuni aliachia nyimbo yake inayoitwa Nyumba Kubwa, ikiwa ni kama jibu kwa nyimbo ya Zuchu Nyumba Ndogo, ambayo kwa namna moja ama nyingine zote zimekuwa zikifanya vizuri sana saizi. Lakini huenda pia Nyumba Kubwa imechangia kumletea changamoto kubwa sana Menina katika kipindi hiki ambacho yupo katika majonzi ya kumpoteza mume wake. Siku chache zilizopita Menina amepoteza mume wake kwa kufiwa na mume wake. Wengi walisema amekufa ama amefariki ghafla, kitu ambacho ndugu wa mume wamekikanusha vikali sana, na ndio kitu ambacho kimemtia matatani na katika changamoto kubwa sana Menina. Ukiangalia mpaka saa hizi katika mitandao yake ya kijamii amenyamaza, hajaposti kitu chochote. Kwanza kabisa ndugu wa mume walianza kwa kumlaumu huku akiwa na jazba kubwa sana. Kwa wale ambao walitembelea msibani, nadhani anaweza kama mashahidi zaidi. Wengi wamefanya interview na watu tofauti tofauti wakisema kikubwa kilichowakasirisha ni kwamba Menina alificha kwamba ana mahusiano na huyo mume wake Bwana James, ambaye tunamfahamu kwa jina la James, japo kule msibani limetajwa jina lingine, kwamba Menina hakutaka mahusiano yao yawe wazi. Imefikia hatua ndugu hasa baba alipanic sana mpaka wakatoa picha za awali ama picha za zamani ambazo zinamuonyesha Menina akifurahi na kula raha na huyo mwanaume kabla yeye hajaanza kuugua. Lakini wanasema tangu ameanza kuugua Menina alimfungia ndani. Hizi ni shutuma ambazo zinatolewa na ndugu wa mume pamoja na majirani kwamba Menina alimfungia ndani mume wake, hakutaka watu wafahamu kama anaumwa. Lakini baada ya kuja kugundua upande wa mume, waliumia sana. Anasema walimchukua na alivyoona mambo yamekuwa magumu alienda kumbwaga nyumbani kwao ambako kwa ndugu hao Wa mume. Kuna jirani mmoja ambaye ndiye alikuja kuumiza zaidi moyo, alisema cha ajabu Menina mume wake anaumwa, mimi nikiwa namuuguza, yani huyo jirani akiwa anamuuguza. Anasema badala ya kujulia hali mume wake, alikuwa ananitumia link ya video yake ya nyumba kubwa. Anasema sikufanikiwa kuzitizama hizo video za hiyo nyimbo yake kwa sababu nilikuwa busy nikimuuguza mgonjwa. Lakini huu ni unyama kwa sababu hakuwa na time, yani hakuwa na muda na mume wake kabisa. Na kingine, kama aliolewa naye, kwa nini hakutaka watu wafahamu kwamba yeye ni mke wa huyo mwanaume? Hicho ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakikizungumzia na wengi wakisema kinaumiza zaidi, kwa sababu kama ndoa ilishafungwa, kwa nini afanye siri? Lakini alivyotafutwa Menina hapa sasa ndo majonzi zaidi, ambapo wengi ambao mwanzoni pia walimlaumu, lakini walianza kumuonea huruma. Kwanza kabisa wanasema kwa na taratibu ama tamaduni za dini ya Kiislamu, Menina alitakiwa awepo katikati kama mfiwa, lakini cha ajabu anasema hakuonekana katika msiba isipokuwa mama yake ndo alikuwa ameenda kama mwakilishi wake, kitu ambacho walikikemea vikali Kiislamu kwamba kama mume amefariki mkiwa bado katika mahusiano, mkiwa bado katika ndoa, mke ndiye anayetakiwa akae pale katikati kama mfiwa. Sasa Menina hakuonekana. Sasa wengine wamekuja kumkingia kifua Menina kutokana na kwamba jazba ambayo walikuwa nayo wale ndugu wa mume, kiasi kwamba hata Menina angejitokeza huenda angeumizwa vibaya sana, huenda mambo mabaya yangemkuta Menina. Kwa hivyo mara mwisho anawasiliana naye Menina alisema yeye kwa sasa anaelekea, alikuwa Tanga ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya kumpumzisha mume wake, na mwanasheria wake kidogo alikuwa hakupenda kwamba kwa nini interview nyingi ambazo waandishi wengi wa habari wakiwa wamezirusha ni za upande mmoja tu zikizungumzia upande wa mume. Maana Menina amekanusha kwamba hayo yote madai yanayozungumziwa si ya kweli, ila kinachomuumiza tu ni kwamba wengi wanamwataki pasipo kujua nini sababu. Hivyo yeye anamwachia tu Mungu na hana namna yoyote ambayo anaweza akajitetea kwa mwanadamu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kigumu ambacho mtu kapoteza mume, lakini bado ndugu wanamvamia, lakini bado marafiki, bado wafuasi katika mitandao ya kijamii wanamlaumu? Sikatai huenda alifanya kitu kibaya zaidi, lakini kwa nini tusimpe muda hata angalau kama kweli anaye amefiwa na mume apoze machungu yake? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, huenda wewe popote ulipo unayajua mengi kuliko hata ambayo sisi hatuyajui juu ya ndoa ya Menina. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, mwishoni mwa hii video hapa nimekuwekea alama ya Hatua, manembo ya Hatua TV upande wako wa kulia. Iguse hiyo, itakupeleka moja kwa moja katika ulimwengu wa kusubscribe. Utasubscribe then utagonga alama ya kengele ting, hapo utakuwa mwanafamilia moja kwa moja wa Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.